E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Jux, Juma Lokole, Priscilla, Fatuma, Mama Jux na familia yote kwa ujumla. Juma Lokole bwana ameweza kuposti hapa hii video, alafu nakuja na kusema penzi limekolea nazi, leo kapika au kimenunuliwa? Manake Juma Lokole anauliza, je, Priscilla chakula hicho kakipika au chakula kimenunuliwa? Anataka majibu kutoka kwenye familia. Na baada ya Juma Lokole kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema, yani ila wanaume bwana, kwa hiyo Bujulu wa watu akupelekwa kabisa na kukusaidia kuimba daddy me I want to party. Akaja akasema pia kwamba alipelekwa, kuna picha alipiga na huyo mama, kwa sababu kwamba hatujawahi kuona vitu vinaenda na nyota isee, kwa sababu kwamba naye akome kielele chake na Vanessa aliimbishwa juu, kwamba na Vanessa aliimbishwa juu lakini wapi. Yakaja akasema pia kwamba yawezekana alipelekwa lakini familia haikumtaka, ogopa sana kukataliwa ukweni. Oho, utajua hujui huyo wa sasa ukweni wamempenda. Huyo akaja akasema pia kwamba wakideti wanawake maforeign they behave. Afu huyu kaka hana mapenzi kabisa na Bujulu. Anasema kwamba oh, yakaja akasemaje, umeongea kwa uchungu kweli kweli, pole shemeji. Yasa kwamba huyu nimempenda mno, yani ana kila sifa ya kuwa mke. Yakaja akasema kwamba hii hadithi inatufundisha shepu na sura havifanyi mwanaume kutulia au kukuoa. Yakaja akasema Watanzania hatujawahi kuelewa hiyo point. Kwa sababu kwamba mbona una haraka ndio kwanza umeanza, kwamba mbona una haraka ndio kwanza umeanza, tuwapeni muda, penzi jipya. Kwa sababu kwamba watu wanatekwa sana jamani, Watanzania tuamkeni. Yasa kwamba wala Tanzania hamjalala, ni ushamba tu. Mtu akiwa kwenye mahusiano na demu wa nje basi ataheshimiwa kuliko mtu akiwa na Mtanzania mwenzake. Ni nyie tu mnavowashobokeaga mademu wa nje kuliko mademu wa kibongo. Mfano kwa Zanzibar Swedi, kutwa mnawatukana mademu wa kibongo eti kisa Zanzibar Swedi. So kwenye mahusiano kwamba so na kwenye mahusiano ndo hivyo. Anasema kwamba hakuna demu aliyempenda Jux kama Vanessa. Sema ndo hivyo, Jux mwenyewe malaya tu. Naona bwana. Na yeye akaja akasema pia kwamba ukiwa na nyota ya ndoa raha sana. Unaachika, unapata mwanaume mwingine anayekupenda na kukuoa tena na tena. Huyu akaja akasema kwamba she was never married. Anasema kwamba is a movie, kwamba is a movie they premiered together. Okay. Yasa kwamba mimi naomba umtoe Mama Dangote DP, kwamba mimi naomba umtoe Mama Dangote kwenye DP Juma Lokole, maana ni aibu. Yakaja akasema kwamba samahani, sio kwa ubaya, hivi kama hujui Kiingereza mkwe naye hajui Kiswahili, hapo mazungumzo yananogaga kweli au ndo kujichekesha tu mwanzo mwisho kama zai wakijionongwa? Yakasema kwamba kama unamwongelea Mama Juma ngeri na panda kama yote. Kwa sababu kwamba wimbo unaitwaje please, ni wa nani? Yakaja akasema kwamba wimbo kaimba Mariona Stans TZ. Au yakaja akasema pia kwamba hili penzi linamaliza bando zetu jamani. Yasa kwamba she is so beautiful, wishing happy life. Au yakaja akasema pia kwamba Juma ulisema haolewi kwenye kipindi chenu, sasa nakwambia hivi anaolewa. Kwa sababu kwamba sasa Mama Juma ndio nini? Yasa kwamba ila kuna interview Jux alisema this time anataka kuoa. Kwa sababu kwamba kwani kazi ya chief ni nini? Lakini hapa alikuwa anamaanisha kazi ya chef ni nini?
Anasema let your girl be. Anasema kwamba haya chief to cook Allah. Huyu akasema kwamba wameshatuchosha hawa nao. Huyu akaja akasema pia kwamba Shishi akachukue vyombo vyake sasa, wameshamaliza kula. Kwa sababu kwamba wewe ulisema hajui kupika alafu nauliza watu. Maanake Juma Lokole kumbe alisemaga Priscilla hajui kupika na wala hawezi kuolewa na Jux, ila leo ndo hivyo ana haha na hanya. Yasa kwamba wifi kachangamka, itakuwa na mimba, hawezi jiamini hivi, hana hata siku 5. Yasa kwamba wewe ulisema hajui kupika Juma Lokole, kwa sababu kwamba Jux acha kumjibu huyo Karen Bujulu, acha jinyonge huko. Yasa kwamba wasanii hivi wana waambiaga nini wazazi wao, maana kila demu wa Jux yupo karibu na mama yake. Huyu akaja akasema pia kwamba chunguza simu ya mtu wako bila yeye kujua chochote. Kasa kwamba shemeji kachangamka sana, ili penzi ndo lile Alikiba aliimba walinazi 25. Kwa sababu kwamba leo ni masotojo na mlenda. Kwa sababu kwamba Kiswahili mmeshamfundisha. Yakaja akasema kwa Jux sio hata kwamba kwa Jux sio hata choyo. Anasema kwamba vina muda. Kwa sababu kwamba salamu alaikum, naitwa Rian Ali Omari. Okay. Siumwi wala mimi sio mlemavu, ila nafanya biashara ambayo ilinipelekea nikapoteza pesa kwa kutarajia nitapata, lakini si kufanikiwa. Nao niko tu sina hata ile 100. Tafadhali nisaidieni hata 500 tu, na usambaze message hii kwa wengine, labda naweza nikapata pesa. Jina litakuja Raia Ali Omari. Anasema kwamba na nimepata ajali na kwamba na nimepata ujasiri wa kukutumia hii message kwa kuwa binadamu tumeumbwa kutegemeana. Okay, so hapa naomba msaada. Ana kitu chochote ambacho kimemsibu, lakini anataka tu pesa kula.